Abanto baminto mbuya more, mbuya more naende tokwana niga bari banchete William Ruto. Mheshimiwa Rais, mimi ninataka kukushukuru zaidi na tena zaidi kwa kukuja hapa Kisii na haswa kukuja hapa Kitutu Chache North. Mheshimiwa Rais, umekuja hapa mara nyingi zaidi, lakini leo mimi nataka kushukuru kabisa kwa sababu ya hii barabara ambaye tunazindua siku ya leo. Barabara hii inaanza Marani, ikuje hapa Sombogo, iende Kegogi, itoke Kegogi, iende Ragogo, Buonyangi, Kayole, Monyerero, Bobaracho, Ng'enyi, iteremke iende Mbanda, iende Nyakoe, itoke Nyakoe, ikuje Gesieka. Mheshimiwa Rais, hiyo barabara ni kilomita 64. Barabara hii ilikuwa imetusumbua, lakini kwa kutengeneza barabara hii it will open up this area. The socio-economic activities of this area will be opened. Mheshimiwa Rais, ya pili nataka kukushukuru kwa sababu leo umetuletea stima ya zaidi milioni 450. Hapa Kisii kuna giza nyingi sana, na hii stima itatusaidia hata wale ambao wanatembea usiku sasa watapita sawa sawa, hawataweza kuteguka. Ewerebu yako sere bobe, erebu yako sere bobe, erebu yako sere bobe. Mheshimiwa Rais, mimi pia nataka kukushukuru kwa sababu nilikuja kwako nikakuomba KMTC pale Marani. Mheshimiwa Rais, hiyo KMTC iko karibu kumaliza, na ikiisha mpango wake ukuje uzindue vile umezindua hii barabara. Mheshimiwa Rais, ya muhimu zaidi mimi ningetaka kukuomba siku ya leo, Rais, kuna hii factory yetu inajiita Sombogo Tea Factory. Hii factory yetu iko na madeni. Sisi tuko na deni ya 136 million kwa sababu tulichukuliwa na Tombe Tea Factory. Mheshimiwa Rais, ukiweza kutusaidia kwa unyenyekevu, ututolee hii deni, hawa wananchi waweze kupata pesa taslimu ya maana kwa ile factory. Omorai weza tokonye atoruseli deni na toranyare usikamotu. Mheshimiwa Rais, hii factory tukitoa hiyo deni, hawa vijana wako hapa wanaweza kujitegemea na wataweza kuandikwa katika ile factory iko pale. Ningetaka kuomba contractor ambaye yuko hapa siku ya leo ya kwamba hii barabara ikitengenezwa, hatutatoa watu kutoka nje. Watu watatengeneza hii barabara ni hawa vijana wako hapa. Vijana mupo? Vijana mpo? Si rais amesema tutengeneze ajira? Muko tayari mtengeneze barabara? Muko tayari tufanye kazi na rais na naibu wa rais na serikali yake? Asante sana Mheshimiwa Rais. Ya mwisho kabisa, ningetaka tena kukushukuru. Mimi niko na shukrani mingi zaidi kwa sababu Mheshimiwa Rais, wiki kama 4 zilizopita nilikuja kwako nikakuomba soko ya Marani na soko ya Kegogi. Mheshimiwa Rais, in 2 weeks time zile soko zinaenda kuanza ili akina mama waweze kufanya kazi katika mahali pazuri na mahali pasafi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukushukuru sana kwa sababu umenishika mkono, umekuwa baba yangu, umetembea na mimi, na mimi nataka kukuhakikishia mimi na hawa watu wangu wa Kitutu Chache North, sisi hatutakuacha, tutatembea na wewe. Ukipiga kona na wewe, ukipanda juu na wewe, ukishuka na wewe. Malenga banchirentare na William Ruto, tokore gasi na William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Unajua, lakini hawa watu saa zingine si wazuri. Ile wakati ya Finance Bill walinitishia sana. Hawa watu walinitishia sana. Lakini nyinyi mlikuwa mnataka nipige no kweli na hii maendeleo yote. Na mimi unajua, mimi nilichaguliwa na chama ya U. Na ya pili, mimi ni treasurer wa naibu wa rais. Sasa mimi ningeenda kinyume ya rais? Ningeenda kinyume ya rais? Hiyo singeenda nyuma ya rais. Kwa hivyo mimi Nitatembea na rais. Wangapi wamekubali nitembee na Mheshimiwa William Ruto? Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Wacha ni.